Ebana, hii ni habari mpya kweli kweli kumuhusu Paul Christian Makonda kutoonekana kwake. Mange Kimambi ameandika mambo mengi kweli kweli, kaandika siri nyingi kumuhusu Paul Makonda na lini ataonekana. Sasa cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe, kisha tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu mambo mengi ambayo Mange Kimambi katika ukurasa wake wa mtandao wa X ameandika. Hakika mambo haya yatakushangaza. Hivyo basi, bila kupoteza muda, sasa tuanze. Katika ukurasa wake Mange Kimambi, ukurasa wa X, kaandika maneno haya, mimi na nukuu. Sentensi ya kwanza inasema ya kwamba either kesho au next few days Daudi Bashite atafanya press conference ambayo itarushwa live kwenye media. Hiyo ni sentensi ya kwanza ambayo Mange Kimambi ameiandika kwamba Daudi Bashite, akimaanisha Paul Makonda, hivi karibuni ataweza kufanya press conference ambapo press hiyo itakuwa live. Ikumbuke tu ya kwamba press conference ni mkutano wa waandishi wa habari. Hivyo hivi karibuni Paul Makonda ataongea na waandishi wa habari kwa mujibu wa Mange Kimambi katika sentensi yake ya kwanza. Sasa tuendelee kunukuu sentensi zingine Mange Kimambi ameandika nini? Na nukuu, Bashite anakuja kudai kuwa alipewa sumu na watu huko CCM ambao wanampinga Samia. Mwisho wa kunukuu sentensi hii. Hapa Mange Kimambi amesema ya kuwa kwamba Bashite atasema ya kuwa amepewa sumu na watu ambao wanampinga rais. Naendelea kunukuu alichokisema Mange Kimambi. Hii ni plani ya Samia ya kuanza drama kama za kipindi cha Magu, ili kuwa distract wananchi na vitu vya msingi kama ukosefu wa ajira na hali ngumu ya maisha. Atadai kuwa alikuwa anapata kizunguzungu and so forth, ila ni uongo. Bashite alichukua official vacation ya mwaka kwa ajili ya hii tu ya kuwatengenezea kesi watu huko CCM ambao hawatakiwi. Mwisho wa kunukuu paragrafu hii kwamba amefafanua hapa Mange Kimambi, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, kwamba alichukua vacation ama alichukua ruhusa kwa ajili ya kutengeneza skendo hii. Ndivyo ambavyo anamaanisha Mange Kimambi. Hivyo tuendelee kile kitu ambacho Mange Kimambi ameendelea kukiandika. Ameandika hivi paragrafu nyingine: habari zote mlizokuwa mnazisikia kuwa kapewa sumu, sijui kafariki, zilikuwa zinakuwa leaked na serikali yenyewe ili kuwatengeneza wananchi kisaikolojia, ili Bashite atakapofanya hii presi muweze kuamini atakachokisema. Bonge la drama linakuja. Mwisho kunukuu maneno ambayo ameandika Mange Kimambi ya kwamba yote hayo ambayo yamekuwa yakizungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuwa Paul Christian Makonda amepewa sumu, Paul Christian Makonda hali yake ni mbaya, Paul Christian Makonda hivi na vile, basi ni kwamba ni mpango tu ambao umeandaliwa. Hayo ni maneno ya kwake Mange Kimambi. Amefafanua kutoonekana kwa Makonda sababu ni hiyo kwamba mambo yameandaliwa iwe tu kama drama. Makonda ametengeneza drama, ndio kitu ambacho amekiandika Mange Kimambi. Lakini pia Mange Kimambi huyo hakuishia hapo, akaandika tweet nyingine katika ukurasa wake huo huo wa Twitter kwa kuandika maneno haya: angalizo kwa Watanzania wote, kwanza soma posti niliyoandika kabla ya hii posti niliyoipini hapo juu. Mwisho wa kunukuu paragrafu hii. Anasema kwamba watu wasome ile posti ya nyuma ambayo nimekwisha kuwasomea kabla hawajaisoma posti ambapo nakwenda kukusomea. Tunaendelea kunukuu. Pili, jua kila atakachoongea Bashite kwenye hiyo press conference katumwa. It's all part of the plan to gain absolute power by grasping Tanzanian. Hii ni njia ya Samia kuanza kuwatengeneza Watanzania kisaikolojia. Na warudia, kila atakachoongea Bashite kwenye hiyo presi katumwa na Samia. Wametengeneza mpaka picha za kuwapa Watanzania ili kuwatengeneza Watanzania, yani kama zile picha za Sugu kitandani au za Lissu, na wao wametengeneza za Bashite. Mwisho wa kunukuu. Katika paragrafu hii ambayo ameweza kuifafanua Mange Kimambi katika ukurasa wake wa mtandao wa X ama Twitter, anasema kwamba drama hii imesukwa kweli kweli, drama hii imetengenezwa kama ambavyo tunafahamu ya kuwa Sugu ni miongoni mwa mtu ambaye alipata kichapo na picha zake zikaonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia Tundu Lissu aliwahi kupigwa risasi na picha zake zikaonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivyo hivyo Paul Christian Makonda kutakuwa na picha zake ambazo Alikuwa hoi bin taabani. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, amesema kuwa Paul Christian Makonda ametengeneza picha ambazo zitawashawishi wa Tanzania aonekane kuwa alikuwa anaumwa na amepewa sumu, lakini ni uongo mtupu. Hayo ni maneno ya kwake Mange Kimambi ambayo ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa X ama Twitter, akifafanua kwa kina zaidi kuhusiana na alipo Paul Christian Makonda. Hapa cha kuzingatia ni kwamba Mange Kimambi amesema Makonda hivi karibuni atakwenda kufanya press conference, hivyo tutaangaza katika hii wiki. Je, kweli Makonda atafanya press conference ili tuweze kupata ukweli anachoweza kukizungumza, ama ni bla bla tu? Kwa sababu kila mtu katika mitandao mbalimbali ya kijamii anaandika kile ambacho anakiona yeye ni sahihi, ama anaandika dondoo ama tetesi ambazo amezipata. Mange Kimambi amethibitisha kuwa hivi karibuni Makonda atafanya press na waandishi wa habari na press hiyo itakuwa live bila chenga. Sasa basi, ukweli wa maneno yake utadhihirika pale ambapo kile ambacho anakizungumza kitatokea, kwamba ilikuwa ni plani, Makonda hajapewa sumu, alichukua vacation, ni mambo tu ya kutengenezwa ili atrendi na vitu kama hivyo ambavyo Mange Kimambi ameweza kuvizungumza vina ukweli kiasi gani, tutakwenda kufahamu kwa sababu kila kitu ni muda, is the matter of time tu. Tutakwenda kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa Paul Christian Makonda, ni drama ama siyo drama, watu watafahamu kwa sababu katika mitandao mbalimbali ya kijamii Paul Christian Makonda anazungumziwa kweli kweli. Hivi karibuni amekuwa onekani katika jiji la Arusha. Ikumbukwe tu kwamba Paul Christian Makonda ni mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha, na kutoonekana kwake nafasi yake ikakaimiwa na RC Babu. RC Babu, ikumbukwe tu kwamba huyu ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ndio alikwenda kukaimu nafasi ya Paul Christian Makonda katika jiji la Arusha. Hivyo basi Mange Kimambi amesema kwamba Makonda alichukua likizo tu, lakini kuna drama imetengenezwa. Sasa basi Watanzania watakwenda kufahamu kama ni kweli Mange Kimambi ambacho anakisema kina ukweli ama ni bla bla tu kama ambavyo anavyoandika katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tusubiri na kuona. Sasa cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe, mtazamaji wa Bongo Super Media, ili uwe unapata taarifa mbalimbali na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Paul Christian Makonda. Kuna ukweli kiasi gani? Utaendelea kufahamu updates mbalimbali ambazo zinamuhusu Paul Christian Makonda. Lakini pia usisahau kushare video hii ili mtu mwingine aweze kupata hiki ambacho amekiandika Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram kumuhusu Paul Christian Makonda. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.